SHIZA Kichuya. Shiza, pole kwanza kwa matokeo, lakini umefikaje matokeo? Umecheza ugenini, imepoteza kufungwa goli 2-1 dhidi ya Yanga Benjamin Mkapa.
Asante, tunamshukuru Mungu kwanza kutoka salama. Hiki ndio kikubwa. Wenzetu walijipanga, mistake zetu wamezitumia, wamepata matokeo.
Wenzenu walijipanga, nyie mkujipanga?
Tumejipanga, lakini unajua aliojipanga zaidi ndo anapata matokeo. Kwa hiyo mistake zetu wamezitumia, wameweza kupata magoli na kupata pointi 3.
Unadhani nini ambacho kwa tatizo sana kiasi kwamba wale kutawala na kupata matokeo?
Hamna tatizo, ni mbinu tu za kiufundi za walimu zimezidiana.
Shiza,
Endelea.
Shiza, mmefungwa na Yanga nyumbani na ugenini. Hii inaleta maana gani?
Haina maana yoyote. Nishakwambia ambaye anajipanga anapata matokeo. Wamekuja kwetu, waliweza kutufunga na leo pia wamejipanga pia wamepata matokeo. Mimi nadhani sio wakati wa kulaumiana kwa timu yetu, ni wakati wa kwenda kwenye uwanja wa mazoezi kusikiliza mwalimu nini anataka tuweze kurekebisha kwa ajili ya michezo inayofuata. Sababu kufungwa leo sio ndo kupoteza.
Pengine approach yenu ilikuwa ipi? Maana yake tulikuwa tunaona mkiwa hamna mpira wote mnakuwa katika zoni yenu, mkiwa mnao mpira mnakuwa katika zoni ya kushambulia. Lengo labda mkikosa tatu mpate hata walau alama moja, ama ilikuwaje?
Approach ya mwalimu ilikuwa kwanza kuwaheshimu, sababu wale watu wazima unacheza na watu ambao kwanza professional wengi. Kwa hiyo lazima uwape kwanza heshima yao. Ilikuwa lazima tujilinde alafu tushambulie kwa kustukiza. Lakini nao walikuwa wajanja kwa sababu wanajua ubora wetu. Nadhani mwalimu wao alishawaambia kwamba na sisi ni bora zaidi kwenye kushambulia. Kwa hiyo waliweza kutuini kwa kutuzuia na wao makosa yetu wakayatumia pia. Kwa hiyo ndio maana nakwambia yani ni mbinu za kiufundi za walimu zimefanya kazi.
Wakati unatoka upande ule wa pili walikuwa wanakuzomea wewe ukawapigia makofi. Inaashiria nini?
Sasa kwani kila anayekuzomea unahisi anakuzomea anakuchukia? Wengine hawachukii, wanazomea kwa sababu wanajua una kitu. Kwa hiyo kutoka kwako wanajua kabisa sasa kazi imeisha. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwa sababu mimi sijawahi kumchukia mtu na nafurahi washabiki wa Yanga wanavyonizomea kwa sababu sio kama wananizomea, yani ile kelele zao mimi naona kama vile wananishabikia, wananipa ile hamasa kwa sababu kuzomea au kushangiliwa ni kunamfanya mchezaji aongeze juhudi kwenye kile anachokifanya. Kwa hiyo mimi na imani kabisa washabiki wa Yanga kwanza nawapenda sababu sijawahi kuchukia wala sijawahi kuwachukia. Hata nikutana nao wapi mimi niko nao kawaida tu. Waendelee kufanya kile wanachokifanya ili kuendelea kunipa kitu ili na mimi nijue kabisa kwamba kuna watu kumbe wanajua mimi ni nani. Kwa hiyo nafurahia kile wanachokifanya, ndio maana unaona na mimi napambana kwa ajili ya kuonyesha